Samahani, naweza kuuliza kitu?
Ya uliza.
Hivi una malengo gani na mimi? Maana mara kadhaa umekuwa ukinifuata.
Kwa majina naitwa Fahmi Amri. Ni mwanasheria wa kujitegemea. Ni mwaka sasa toka nihitimu chuo cha sheria. Nadhani nimeshakusaidia mara mbili. Mara ya kwanza ulikuwa unakimbizwa na vijana wawili. Sijui ulikuwa na shida nao gani?
Ndiyo, nakumbuka. Mimi naitwa Najum Kaziwa Ndikwa. Babangu na mamangu walitupenda sana, mimi na mdogo wangu Claude Ndikwa.
Najun! Najun!
Yes, mommy. I'm coming.
Ndio mama.
Naomba uniitie Aisa.
Bro Sam. Bro Samuel.
Yes. Una jeuri wewe? Wai.
Una shida?
Naitwa.
Yes, mami, shikamoo.
Baba yenu hajarudi.
Yeah, ametoka asubuhi na Cloud na mpaka sasa hivi hajarudi, ila walisema hawatachelewa sana. Kwa hiyo natumai sio muda mrefu atafika hapa.
Vipi leo hamjaenda chuo leo?
Mama, sema kwambia kabisa kwamba leo tuna vipindi. Leo tupo hapa nyumbani tunasaidia kupika nini? Au hutaki watu kusaidia kupika?
Ndio bi mkubwa na sisi unajua anazeeka utu uzima. Kwa hiyo ni kawaida kusahau.
Nasisitizia wanangu msome chuo, msome.
Kama unavyonijua niko bega tu bega. Kwa hiyo usiwaze wala nini, tutawasimamia. Kwa bi mkubwa mimi niko ndani. Bye. Kapige mama.
Bye. Zaruni mwanangu, umeshiba? Umekumbuka kumtengenezea babako juisi?
Ndio mama, nimeshiba. Alafu pia juice pia iko tayari, nimeshaweka kwenye fridge.
Mama jamani, unavyowapenda wanao hadi raha. Yaani mnaishi kama vile mko paradiso.
Hii dunia nisipowapenda wanangu watanikumbuka kwa lipi?
Mama, wanapendana wenyewe, utazani wamezaliwa pamoja. Na kusifu sana kwa malezi mazuri. Nami nimejifunza kitu kutoka kwako.
Sasa mama, mimi niko ndani.
Bye.
Haya mama, karibu.
Haya, asante.
Kwa ndio hivyo ndugu zangu, kazeni. Yaani mzee, maisha chuo ni kulegeza, maisha chuo ni kukaza. Kwa sababu unapolegeza, mwisho siku unakuwa na pointi ndogo, unarudia kila mwaka. Ah, faza.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Naona mnaendelea na masomo.
Ila anaelekeza elekeza mama kidogo, analegeza legeza kamba chuo.
Sawa sawa. Inabidi ufanye hivyo maana hawa ukiwaacha hivi hawa wataharibikiwa.
Naambiwa kazi. Sawa.
Mama yako yuko wapi?
Mama akaenda sokoni pamoja na Zairuni kwenda kuemea vitu.
Ah, sawa. Mimi niko ndani.
Hamna shida.
Dad, samahani. Nilikuwa shida naye kama dakika moja.
Shida gani ya haraka namna hiyo? Endelea na masomo na mwenzio hapo. Mzingatie kaka yenu anayo wafundisha. Mimi niko ndani nimepumzika.
Sawa.
Zairuni mpenzi, kwani lakini unanifanyia hivyo? Maana umekuwa busy mno, unashindwa hata kutafuta nafasi kweli kuonana na mimi hata kidogo kweli.
Hamna kipenzi. Yaani dadi amerudi, kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo ndio maana unaona niko busy, ila sio kama nimekusahau. Sijakusahau. Wewe unajua mimi nakupenda.
Mimi najua kwa sababu mimi maskini, ndio maana haya yote unanifanyia. Mimi najua tu unipendi Zairuni.
Come on, hamna babe. Mimi nakupenda sana. Tusema ndio hivyo tu, kuna vijimambo vidogo vidogo tu. Naomba nisamehe kipenzi changu.
Sina budi kukuamini, ila siku ya leo kukutana na wewe hapa imekuwa afadhali sana, maana nimekuwa napitia kipindi kigumu ambacho haupo.
Na shida naomba unisaidie 20,000 tu. Utakuwa umenisaidia pakubwa kweli.
Sawa baby, usijali kuhusu hilo. Nitakutumia.
I love you.
Love you too.
Na John mwanangu.
Ndio baba.
Nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie. Wewe ni mwanangu wa kiume pekee kabisa na ninakupenda sana mwanangu. Na ndio maana nimekuita hapa nikueleze haya ninayotaka kukueleza. Ndio maana nahitaji usome kwa bidii ili uje kuwa mlisi wa mali zangu hizi kama unavyoona.
Sawa, kuhusu yule mzee, naomba tu nikutoe wasiwasi. Nikuahidi kwamba nitasoma kwa bidii na nitafanikiwa pia. Kosa na wasiwasi wowote.
Basi ni vizuri kama itakuwa hivyo. Kuna siri nataka nikwambie mwanangu.
Siri gani tena baba?
Ila hii ibaki kwako.
Sawa sawa.
Usijaribu kuja kumwambia mtu mwingine yoyote.
Samahani anti yangu, naomba nikuulize kitu. Hivi yule kijana unayempaga msaada wa pesa kila siku ni nani kwako? Una mahusiano naye vipi?
Ha? Wasemaje wewe? Mimi yule kijana sina mahusiano naye yoyote. Sawa, na hakuna kijana yoyote ambaye nampa pesa mimi. Yule ni kama mdogo wangu tu.
Mimi ni mtu mzima, naelewa. Mahusiano ya vile sio mazuri. Yule mtu anakutumia ukiwa na pesa, usipokuwa na pesa anakuacha. Sio mazuri nakwambia.
Nishakwambia sina mahusiano naye yoyote.
Sawa, mimi nimekuambia sio ndugu yako, sio lolote, sio chochote.
Mama Najon.
Be!
Hebu fanya haraka, najisikia vibaya. Nahisi kizunguzungu.
Nakuja mume wangu.
Haya tu.
Utaweza kuendesha gari? Maana watoto wote hawa.
Tajitahidi, Mungu atatujalia, tafika, tendesha tu.
Dada. Aisha, kuna nini?
Mama!
Mama kafanya nini wewe? Aisha, nini shida? Eh? Niambie basi.
Mama!
Mama kafanya nini? Aisha, niambie basi. Hebu kaa kwanza, kaa. Mama kafanya nini? Aisha, msema basi.
Amekuwa na baba.
Aisha, mwache kuniogopea bwana. Aisha, msema kitu.
Pole sana. Mimi labda nikuahidi kitu. Mimi nitakusaidia kwa uwezo wa Mungu na elimu niliyokuwa nayo. Usilie. Na nadhani kuanzia leo utaishi hapa nyumbani.
Asante, shukuru.
Kila kitu utakipata hapa nyumbani. Alafu ukuniambia kwa nini ulitoka nyumbani kwako. Lakini anyway, najua una machungu sana kila ninapokukumbusha hilo jambo. Kesho nayo ni siku.
Usilie naye.